Alhamdulillah. Kabla ya kusema niliyokusudia, naomba kwanza niwatambulishe wagombea wetu wa udiwani, ubunge na uwakilishi. Jimbo hili katika jimbo ambalo Hamid kalidhulumu ni Chumbuni, kwa sababu anajua Chumbuni CCM haipo tena. Kwa hivyo kadhulumu, kachukua wagombea wetu ati wamekuwa pingamizi na hawana sifa za kugombea. Wamemuondoa mgombea uwakilishi isivyokuwa halali, wamemuondoa mgombea wa udiwani wa wadi ya Mwembe Makumbi. Kwa hivyo wamebaki wagombea wawili tu, na hawa wawili ndio tunawaita hapa muwaone. Mgombea udiwani wadi ya Chumbuni ni ndugu Omar Mbwana Fumu. Namuona huyo anafaa kuwa diwani, mutamchagua, mutamchagua, watakuchagua mie. Mgombea ubunge jimbo la Chumbuni ni Mwanamrisho Taratibu Abama. Mnamuona mama Mwanamrisho huyo kakadi wa bunge hivi eh? Kwa hivyo mtampeleka Dodoma, mtampeleka akatetee haki zenu, watakuchagua. Asante ndugu Wazanzibari wenzangu. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo jioni hii tukaweza kufika hapa kwa miguu yetu tukiwa wazima na wenye afya. Ni kwa sababu ya ihsani yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuruni sana kama walivyofanya wenzangu kwa kuweza kuhudhuria kwa wingi sana katika mkutano huu wa kampeni. Mahudhurio yenu ndiyo umefanya mkutano huu ufanikiwe. Lakini pia niwashukuru viongozi wa jimbo na viongozi wa mkoa kwa kuweza kuandaa mkutano huu mzuri sana. Asanteni sana. Nisiwe mwizi wa fadhila, nisiwe mwizi wa fadhila. Naomba kuwashukuru sana wote waliotoa burudani hapa. Tumeburudika na mmetupa chanzo kizuri cha kuanza mkutano wetu. Wote tuwashukuru kwa kupiga kofi nyingi sana. Na baada ya utangulizi wa mdogo, leo tuko wapi? Leo tuko wapi? Masumbani. Masumbani imenona leo. Masumbani imenona leo. Na Masumbani Na ajenda maalum ambapo wanazungumzia katika kampeni zote. Kuna jambo muhimu ambalo nalizungumzia katika kampeni zetu. Huu ni mkutano maalum wa Masumbani. Leo nataka nijikite kwenye maslahi ya wafanyakazi, na naposema wafanyakazi na kusudia kusema wafanyakazi wa wizara za serikali, maidara ya serikali, mashirika ya serikali pamoja na wapiganaji wa vikosi vya SMZ, yaani KMKM, JKU, mafunzo, zimamoto na uokozi na volunteer. Wote hawa ni wafanyakazi wa serikali. Ndugu zangu, mnakumbuka 2015 hapa hapa nilitangaza nini serikali ya ACT Wazalendo itawafanyia wafanyakazi wetu. Nilisema nitaboresha mazingira ya kazi, nitaboresha mfumo wa uajiri, na nikasema haki zao wafanyakazi ambao wamenyima kwa muda mrefu zitarejeshwa, na nikamalizia kusema kwamba nitapandisha kima cha chini cha mshahara kifikie shilingi 500,000 kwa mwezi. Nakumbuka? Ehe, Babu Ali kusikia hiyo naye akataka kuiga. Babu Ali akataka kuiga, akasema yeye atawapandishia wafanyakazi kima cha chini kiwe shilingi 400,000, lakini mpaka anamaliza muda wake hakufikia kutimiza ahadi yake. Maana kima cha chini sasa hivi bado ni 300,000 tu, sawa sawa. Na ile tulimshtukizia tu kwa sababu hakupanga yeye, hakuwa nayo ile, lakini kaona imewagusa watu wengi, kwa hivyo na yeye akataka awadanganye wananchi, akijua hana uwezo huo, wala hana uwezo huo kabisa, kwa sababu hajui hata hizo pesa atazipata wapi. Sawa sawa. Sisi tunapotangaza tushafanya mahesabu, sawa sawa, tushajua tutapata pesa kutoka wapi na wapi na wapi, sawa sawa. Hatusemi ngonjera, hatuimbi, tuna uhakika tunalosema tutalitekeleza, sawa sawa, tuna uhakika. Sasa ndugu zangu, niwaambie kwamba sasa hivi hali ya wafanyakazi ni mbaya, mbaya tena mbaya sana. Mazingira ya kazi ni mabaya, wafanyakazi hawana vifaa, hawana zana. Kwa mfano, kuna daktari yuko hospitali anataka kufanya kazi, lakini kitu kidogo kama x-ray hamna, x-ray hamna. Juzi tulikuwa Pemba, sisi tulikuwa Pemba Mtambwe, na kuna watu kwa bahati mbaya walipata ajali, lakini alhamdulillah hawakuumia vibaya wala hakuna aliyekufa. Wakapelekwa hospitali. Hospitali walipokwenda, jamani, x-ray vipi? Wanasema hapa x-ray haipo. Na hiyo Babu Ali anaita hospitali ya rufaa Pemba. Hospitali ya rufaa haina nini? X-ray hamna. Pemba nzima x-ray ziko mkoani.
Basi na nasikia na vitongoji, lakini vitongoji wiki mara moja, Alhamisi mpaka Alhamisi. Wewe kama unaumwa utakufanya uchunguzi usubiri wiki nzima. Kwa hivyo, la kwanza, hakuna vifaa mahospitali, hakuna vifaa katika idara za serikali, sawa sawa. Lakini la pili ni kwamba mfumo wa ajira wenyewe ni mbaya kabisa kabisa. Watu wenye sifa wanaachwa, wanachukuliwa watu ambao hawana sifa kwa sababu ya upendeleo. Lakini zaidi wameingiza siasa katika ajira. Kama si mwanachama wa CCM, hata ufanyaje upati ajira, hata ufanyaje. Kwa hivyo wamefanya utaratibu ambao ni kinyume na sheria duniani kote kabisa kabisa, kwa sababu hizi ajira sio mtu unamwajiri akafanye kazi katika chama cha CCM, unamwajiri afanye kazi za serikali, na serikali ni ya wananchi wote. Lakini lazima hata vijana hao, vijana wanaitwa form 6, wanaambiwa kama unataka kazi, unataka scholarship, lazima uchukue kadi ya CCM. Na Dr. Hussein anasema atakujenga Zanzibar mpya, lakini yeye mwenyewe anashiriki katika kuambia vijana wachukue kadi za CCM ili wataashiria nini? Mambo si yale yale, mambo si yale yale. Kwa hivyo upandishaji wa vyeo unafanyika kwa wasta. Kule Arabuni hakuna rushwa ya pesa, lakini kuna rushwa nini? Wasta, kujulikana. Wewe kama huna mtu mkubwa katika serikali utaganda kwenye cheo chako miaka 10, 15, 20. Lazima uwe na mkubwa, lazima wanasema wazungu uwe na godfather. Ukiwa na godfather kila mwaka unapandishwa cheo. Mfumo mbaya sana. Kama haitoshi, ubaguzi mwingi sana. Hata hao walioajiriwa wanabaguliwa hivi hivi wazi wazi kabisa. Na wapya ndo kabisa ni lazima uwe CCM. Lakini vile vile kuna posho muhimu hazitolewi na serikali hii kabisa kabisa. Wamesahau kwamba kuna posho ambao ni haki za wafanyakazi hazitoki, sawa sawa. Lakini nasema kwa mfano katika vikosi, nasikia toka sikio, toka sikio, naambiwa kuna posho ya usafiri kwa askari wa vikosi, kwamba kila askari apewe lita 2 za mafuta. Lita ngapi? Lita ngapi? 2. Na lita 2 hizo zitolewe katika kituo kimoja tu basi, na kituo wenyewe kiko mbali Kisauni kule. Kwa hivyo mtu atoke Bububu kwa mfano ende Kisauni kufuatia lita 2, akirudi zimemaliza hizo, akirudi zimemaliza hizo. Kwa nini Kisauni tu? Mabosi ni mradi kwamba pale wana makubaliano na kituo kile, sehemu yake mkubwa itengwe, sawa sawa, sehemu yake nini itengwe, hiyo ndo kamishini yake. Kwa hivyo wanawatabisha askari kwa manufaa ya wakubwa, sawa sawa. Lakini vile vile ndugu zangu, nasema watu ambao kwa kweli katika Zanzibar walioteseka, wanaoteseka, Na wataendelea kuteseka chini ya sisi hapa napo kuliko wafanyakazi wa serikali kabisa kabisa. Nani wafanyakazi wa serikali sasa hivi wanafanywa ni watumwa. Wanafanya nini? Watumwa hawa. Ikitokea mkutano wa CCM wanalazimishwa kwenda, kweli uongo? Tena kwa rejista, kwa daftari wanakwenda, na wakuu wa idara au hata wakuu wa skuli lazima wapeleke ripoti siku ya pili, nani kenda nani hakwenda. Suala la kwenda kwenye mkutano ya hadhara ni hiari ya mtu mwenyewe kwa mapenzi yake mwenyewe. Sasa wewe unalazimisha, lazima lazima mtakwenda, unavunja haki zao za kibinadamu, wanavunja haki za kibinadamu. Leo wamefika stage mpaka wafanyakazi wanalazimishwa lazima wamchague Hussein Mwinyi. Sijapata kusikia kwamba mwajiri anamtaka mfanyakazi apeleke kitambulisho cha Uzanzibari, kitambulisho cha kupiga kura na kituo cha kupiga kura. Sijapata kusikia duniani. Hiyo ni siri yako, mambo hayo ni mambo haki zako wewe, sio mtu mwingine. Sawa sawa. Leo CCM wanafika hadi wanawalazimisha kwamba lazima mpige kura kumchagua Hussein, na wanawatisha kwamba tutafanya sijui kutakuwa na kamera, ukimpigia Sefu tutajua. Waongo, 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 hawana uwezo huo. Hakuna teknolojia hiyo sasa hivi Afrika, si kwamba Zanzibar, Afrika hakuna. Wanawatisha tu, sawa sawa, lakini ile kwamba wamethubutu kuchukua hatua wazi wazi, na ofisi ya makamu wa pili wa rais ndio inatoa barua kwa idara zote kutaka mambo hayo yafanyike. Sasa maanake nini? Katiba anasema hawa wana uhuru. Seif Alida anasema lazima lazima wafanye tunavyotaka sisi. Sasa hiyo ndio kadhia inayofika nani? Watumishi wa umma, ni kadhia hiyo. Lakini vile vile ndugu zangu, hawa kinachofanyika zaidi, wamesahau maslaha ya wafanyakazi wa kawaida. Kinachofanyika, wakubwa kila siku wanajiongezea mapato, wanaongeza mishahara yao, maposho yao, wanajifanyia masafari ya kwenda nje haina kichwa la miguu, ili wapate nini? Posho ya safari. Wewe maskini ya Mungu unaifanya kazi hasa, unaachwa pale hivyo hivyo ulivyo. Tena watu hawa wanachoyo tu, wana hasadi tu, kwa sababu kama wataongeza wafanyakazi mishahara, hawa watazitumia wapi? Si hapa hapa. Hawendi kutumia Kenya hawa, hawendi kutumia Mombasa hawa, hawendi kutumia Uganda wala Uingereza, watatumia hapa hapa. Na manake nini? Pesa zinazunguka hapa na wana contribute au wanachangia katika kukuza uchumi wa Zanzibar, lakini choyo kimewashika, hasadi wapate wao tu, nyie wengine hamna haki. Wafanyakazi wamenyimwa posho zao mbalimbali. Zamani kwa mfano, mfanyakazi akichukua likizo anapata posho ya likizo, na kama hiyo haitoshi, alikuwa na ruhusa kwa tiketi inayolipwa na serikali kwenda popote katika Afrika Mashariki, popote pale.
Na tiketi yake na wanawe wanne, yeye mkewe na wanawe wanne, inalipwa na serikali. Sasa kama hayo yaliwezekana huko nyuma, leo na tunakwambia kuna maendeleo, kwa nini leo siwezekane? Uhasadi na kutokuwa na maono. Hakuna posho ya uhamisho. Zamani ukihamishwa unapewa posho, na huko unakokwenda kwa sababu ni mgeni unapewa nyumba sawa sawa. Kama nyumba ya serikali ipo utakaa, kama hamna utakodiwa na serikali. Na imeshindikana hivyo, wanakulipa posho ya usafiri wa kila siku kutoka nyumbani kuja kazini na kurudi nyumbani, na hii inaingizwa katika mshahara wako sawa sawa. Leo yako wapi hayo? Yapo leo, yapo. Na katika hili vikosi wanaathirika zaidi, kwa sababu wao ndio mara kwa mara wanahamishwa hawa, sawa sawa. Lakini vile vile katika vikosi wanaonewa sana, Haji Omar Kheri anaonea sana. Leo kama kuna mechi ya kemkem au kuna mpira au mchezo wote ule, kama kuna sherehe ya kikosi, wanakatwa mishahara yao sawa sawa. Na mishahara yenyewe ni mishahara ya mkia wa mbuzi, hamna kitu. Mshahara nini? Mkia wa mbuzi, na wao ndio wanakatwa sawa sawa. Kwa hivyo kwa kweli wafanyakazi wanateswa na wanateseka. Zamani ilikuwa kila baada ya muda mfanyakazi anapelekwa kwa mafunzo zaidi, mafunzo zaidi kabisa, mwenyewe unataka refresher course, na kila kitu kinalipwa na serikali. Leo vikosi hao, kama unaambiwa kuna kozi ya kupata usajenti au nini, inakata kwenye mshahara wao haramu. Haki hiyo, haki hiyo serikali inashindwa hata kulipa gharama za kuwafundisha hawa, serikali inashinda. Lakini zaidi sasa hivi kuna mtindo wanaoita ajira kama, vijana wa mamia wanakusanywa kwenye makambi, wanaambiwa watapata ajira, wanakaa miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, na kuna wengine hawajapita kwenye makambi wanaajiriwa, wengine hawajapita hata siku moja wanaajiriwa. Lakini watoto wa kimaskini wanakaa miaka nenda miaka rudi hawaajiriwi. Hiyo ndio hali sasa. Sisi mkituchagua tutawafanyia nini wafanyakazi? La kwanza, nitarudisha maposho yote sawa sawa, posho la likizo, posho la uhamisho, posho la uzazi. Posho na uzazi niseme, kama unapata watoto mapacha unapata zaidi, sawa sawa. Kama mapacha wako ni watatu unapata zaidi zaidi, sawa sawa, ili isaidie kuwalea nini watoto. Lakini zaidi, serikali yetu itarudisha utaratibu wa kuwalipa wafanyakazi overtime, wale ambao wanafanya kazi kupita wakati wa kazi watalipwa haki zao za overtime. Lakini vile vile, pamoja na kurudisha maposho, tutafanya mapitio maposho yote kwa nia ya kuongeza maposho ili mfanyakazi apate zaidi na zaidi. Lakini vile vile sasa hivi wafanyakazi hawana kitu, lakini wanalipishwa makodi. Serikali itakayoongozwa na Maalim Seif tutafanya mapitio, Ya kodi kwa minajili ya kupunguza kodi zile ambazo tunajua wafanyakazi wananyang'anywa. Sawa sawa, kodi zitakuwa ndogo sana. Lakini vile vile Maalim Seif akiingia Ikulu tu, ujue siku ya pili mambo haya ya ubaguzi katika ajira ndio mwisho. Sawa sawa kwa ajira. Kile chombo chao kile cha JCO ambacho kinawachuja watu kutafuta mtu mpaka bibi yake alikuwa nani, babu yake alikuwa nani, ndio ajiriwe. Upumbavu huo tunaokomesha moja kwa moja kabisa. Sawa sawa. Lakini kwa askari tunawaambia haya makato ya nje haya, michezo, sijui sherehe, sijui training, hamtokatwa tena askari wangu. Sawa sawa. Kama kuna suala la michezo, kuna suala la sherehe, kuna training, bajeti yake itatoka kwenye serikali. Sawa sawa, sio wakati hao. Na kama nilivyosema, tutarudisha overtime. Na kuna watu ambao ni suppliers, wanapeleka bidhaa kwa idara ya serikali pamoja na vikosi, lakini sasa hivi madeni wanayodai serikali ni makubwa sana. Na wahakikishia watu hao serikali yetu itayamaliza madeni yote katika kipindi kifupi kabisa, ili waweze kuendelea kutoa huduma. Lakini vile vile tutasitisha utaratibu wa ajira za kama haya makambi ambayo hayana maana yoyote isipokuwa tesa tu vijana wetu, hayo yatasitishwa, kwa sababu kila kijana atakuwa na haki sawa sawa na mwenzake. Hakuna haja kwenye kambi, sawa sawa. Kama hiyo haitoshi, wafanyakazi, wanafunzi, hamtolazimishwa kwenda kwenye mikutano ya kisiasa. Mtu ni hiari yake, hiari yake mwenyewe. Kama unataka kwenda kumsikiliza CCM, hiari yako ni. Kama unataka kusikiliza Chadema, hiari yako ni. Kama unataka kusikiliza ACT Wazalendo, hiari yako. Lakini hutabughudhiwa kwa maneno wewe mwana hawa, bali mifano kama hii, wanachukua kamera zao, halafu wanaangalia huyu alikuwepo, huyu alikuwepo, halafu anaitwa, anaambiwa wewe ni mpinzani, umehudhuria mkutano wa ACT Wazalendo, na kutishwa kweli kweli. Haki za watu, haki za watu, haki za watu wanazinajisi watu hawa. Kwa hivyo hili tunahakikishieni wafanyakazi wa serikali kwamba litaondoka mara moja, sawa sawa. Kima cha chini cha mshahara napandisha toka 3 hizi mpaka 5 moja kwa moja. 3 mpaka ngapi? 5. Na hiyo maanake nini? Wafanyakazi wa daraja za juu ambao watapindukia kima cha chini, vile vile mishahara yao itaongezwa kama ipasavyo, sawa sawa. Lakini zaidi niseme kwamba kila mwaka nitakuwa nikitoa increment, nyongeza ya mshahara. Kila mwaka nitatoa nyongeza. Hapana budi kwa uchache nikifika 2025 cha chini kabisa kiwango kiwe angalau 750,000.
Makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi.
Tunatazama uwezekano kama tunaweza kwenda juu zaidi, tutakwenda. Katika moyo wangu mimi nataka niache nalipa milioni 1 kwa kima cha chini.
Lakini ahadi yangu ni 750,000 shillings. Ikiwezekana katika milioni 1 nitafurahi sana na nitaondoka moyo mweupe, sawa sawa. Lakini niseme kwamba uongezekaji huo hautamhusu rais. Rais simuongezi hata senti moja, mawaziri siwaongezi hata senti moja, makatibu wakuu siwaongezi hata senti moja. Wote wateule wa rais hawatapandishiwa mishahara. Sisi haja yetu ni kuwainua wa chini, sawa sawa. Haja yangu mimi ni kuwainua wa chini. Hawa washafaidi sana, washafaidi sana. Sasa hicho ni kipimo. Kama waziri kaja kwa maslahi yake binafsi, hiari yake, ataacha kazi. Ikiwa kaja kawatumikia wananchi, tutaendelea kazi pamoja na rais wake, sawa sawa. Hiyo ndio msimamo wangu, sawa sawa, kwamba muongeze wa chini, huyu wa juu mark time, mark time, mark time, sawa sawa. Hapo tuchangia kupunguza tofauti ya malipo baina ya mtu wa chini na mtu wa juu, sawa sawa. Hiyo ndio tunaendelea huko, lakini vile vile.